Moja sikuiona, nikakaa tu hivyo hivyo. Badala ya hiyo nguo kupotea, mi nikaota titi jingine, nikawa na matiti hayo matatu. Glory. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Petronida Severini, natokea Muleba mjini. Ninao ushuhuda wangu kama shuhuda mbili za kuwaaibisha wachawi. Shuhuda yangu ya kwanza ni ya kuhusu binti yangu Anisia. Alianzia kuumwa kuanguka kifafa mwezi wa 10. Kwa siku alikuwa anadondoka mara tatu. Basi tukaja hadi mwezi wa 11. Nikaenda shuleni nikamwombea ruhusa kwa mwalimu. Nikakaa naye mpaka mwezi wa 12. Nikawa naendelea kumpa maji na chumvi. Basi akawa anaendelea vizuri. Ilipofika mwezi wa 12 mwalimu akaniambia umlete mtoto afanye mtihani. Akimaliza mtihani tutamruhusu aje nyumbani. Nikampeleka mtoto na hofu nyingi kweli. Nikiwa namfungia chumvi, nampa na maji ya nanilii ya baraka, anaenda nayo shuleni. Walivyokuwa wanamalizia vipindi wanamruhusu anakuja nyumbani. Badala ya kumaliza mtihani akawa amebaki tu nyumbani, akawa mtoto wa kufungiwa chumbani hivyo hivyo. Nilikuwa sitaki hata kumtuma, maana nikimtuma najua tu atadondoka. Badala ya hapo tukaja kwenye mkesha wa mwezi wa kwanza, wa mwezi wa 12 tarehe 31. Nikawa nimechukua maji ya vuka na chako. Nikaenda nayo nikawa na mpaka. Hapo nikawa nimejiamini, nikasema hii ni vuka na chako na mimi navuka na changu. Lazima nivuke na watoto wangu. Basi nikawa namgawia hayo maji, mengine anaoga. Akawa amepona kwanza mwezi wa 12 anguki tena, na mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu na baba yetu ambaye ni Nabii Joshua. Sitakaa nikamsahau baba. Namshukuru, aendelee kuwepo na aendelee kuwa na upako mwingi, atuponye na sisi wengine. Basi ushuhuda wangu wa pili, mwezi wa pili mume wangu akawa ameenda kazini. Alivyoenda kazini, mimi huwa akitoka kazini lazima nguo zake nifanyeje? Nizifue. Maana anafanya kazi za machinjioni, kwa hiyo nguo wanatumia nyeupe zinakuwa na damu. Basi akawa ameenda kazini, akatoka, nikamtuma mtoto, nenda kazini ulete nguo nikazifue. Mtoto akazileta. Kufika nyumbani sioni shati. Nikawa najiuliza mbona amewatuma nguo nusu? Kamwambia labda atakuwa amesahau. Nikakaa na zile nguo nikazifua, lakini moja sikuiona, nikakaa tu hivyo hivyo. Badala ya hiyo nguo kupotea, mi nikaota titi jingine, nikawa na matiti hayo matatu. Basi nikakaa, mimi sikumwambia mtu yoyote. Nikakaa najiuliza, hivi haya matiti matatu, mbona mimi hata nyumbani kwetu hamna mtu mlemavu wa matiti? Basi mume wangu ndo ana siri, maana wanaume wanajua mambo mengi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu kanivumilia, nikawa na hayo matiti, nikamuonyesha hata muumini mmoja hapa. Kasema jamani, mimi nashangaa titi lenyewe lililoota aliumii. Yaani linakaa tu hivyo hivyo. Titi lenyewe, yani titi la kawaida limelala hivi, lililoota likawa linasimama hivi mpaka yani navaa sweta hadi mchana. Basi nikawa najiuliza hapa nifanyeje? Mume wangu akaniambia twende hospitali labda walikate. Nikasema hamna, mimi nitaomba tu, naamini nitafanyeje, nitapona. Nikawa naomba, napiga magoti, naanza kuomba nyumbani. Nilivyokuwa naomba, nikasikia sauti inanijia, acha kulia, anza kuamini. Kasema huyu ni nani aliyeniambia acha kulia, anza kufanyeje? Kuamini. Na nikaamini kweli. Badala ya kuomba mimi nikawa naomba hivyo vya nguo nikawa nimevitoka moyoni, nikaanza kuombea nini titi. Badala ya nguo ya mume wangu kuchukuliwa, mume wangu akawa na udhaifu. Muda wa kwenda kazini unafika, yeye ndo anavuta shuka, anajifunika, afikiri vya kwenda kazini, na kazi zikawa zinasuasua, nyama zinaoza mpaka wanazitupa. Kama najifikiria, hapana, baba alitufundishaje? Tuwe tunaomba tunapiga roho ya udhaifu. Nikawa nafuatilia hilo, nikaanza kuomba, napiga ile roho ya udhaifu. Ile roho ya udhaifu ikaondoka kweli, tukakaa. Sasa anaenda kazini auzi, saa nyingine anaenda anakuja na shilingi 5,000. Mtu ameenda tangu asubuhi anakuja na 5,000. Nikawa nachukulia tu kawaida.
Basi nikakaa nikaanza kuomba, nikasema ile nguo ya mume wangu iliyopotea, Mungu wa Nabii Joshua, naomba unionyeshe aliyechukua nguo ya mume wangu, kama amechukua kwa ubaya, ailete mchana kweupe na watu wakiwepo. Basi nikawa naomba hivyo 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 hivyo. Jana nataka niwaambie, nilikuwa nyumbani kama muda huu, nikaona mama anakuja ameshikilia ile nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Kutana na nabii wa Mungu, Nabii Joshua Buberwa, ambaye anafanya maombezi na kutatua matatizo yanayokusibu kama